Huku tunakokwenda mbele katika miaka 5 inayokuja, Chama cha Mapinduzi kinataka kufanya nini? Kuna mambo mengi kaeleza mbunge, kuna mambo mengine kaeleza yanayotakiwa kufanyika ambayo ni muhimu. Ameongea kuhusu upungufu wa njia za umeme, na mimi niyaseme machache yaliyoandikwa kama mkataba wa CCM na wananchi kama Chama cha Mapinduzi kitachaguliwa tena. Nitayataja machache katika nilionayo kwenye ilani yetu. La kwanza, umeme, utekelezaji wa mradi wa umeme awamu ya pili utatekelezwa katika vijiji vyote, vitongoji vyote vilivyobaki. Tumedhamiria kwamba ndani ya miaka 5 hakuna kitongoji hata kimoja Njombe kitakuwa Wanging'ombe kitakuwa hakina umeme. Kwenye eneo la afya tumedhamiria ndani ya miaka 5 kuiboresha zaidi hospitali yetu iwe ya kisasa zaidi, ihudumie watu wengi zaidi, ihudumie watu wengi kwa ubora, iwe na vifaa na majengo ya kutosha. Tumedhamiria ndani ya miaka 5 tufanye kazi hiyo. Lakini vile vile tumedhamiria ili kusogeza huduma za afya karibu zaidi na wananchi, tutajenga vituo vya afya Wanging'ombe vipya 3. Lakini vile vile ili kusogeza zaidi huduma za afya kwa watu wetu, tunategemea kujenga zahanati mpya 5.